Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, ameposti kionjo cha ngoma yake mpya ambayo amemshirikisha Lil Wayne. Mr. Pimbi, fakti zako zikoje? Unahisi sasa hapa Diamond Platnumz anaenda kutoboa moja kwa moja kimataifa kutokana na kolabo yake yeye na Lil Wayne?
Niliwahi kusema moja ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anatakiwa kuvifanya ni kumaintain pale alipofika na asitake kukompiti na hao vijana wadogo, kwa sababu kwanza wao ubongo wao muda wote unafikiria mziki, wanawaza mziki, wakilala wakiamka wanafikiria mziki. Kichwa chao hakijachoka kufikiria mashairi wala kukaa studio. Diamond Platnumz sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa. Tafsiri yake ni nini? Yuko busy sana. Kwa kuna asilimia kubwa anazipeleka kwenye mziki wake, kuna asilimia kubwa anazipeleka kwenye biashara zake. Mambo ni mengi. Kwa hiyo mtu wa namna hii hutakiwi kukompiti na wakina Marioo, wakina Jay Melody, wakina Rayvanny, wakina Harmonize. Hawana kitu kikubwa zaidi wanachokifikiria zaidi ya mziki wao. Kwa hiyo unachotakiwa Diamond Platnumz anachotakiwa kukifanya ni kutulia na kubaki anafanya nyimbo moja moja, lakini ambazo ni very heavy. Yaani nyimbo ambazo ni zamana. Ndio narudi kwenye hii point ya wimbo kama huu wa Lil Wayne. Hizi ndio nyimbo ambazo Diamond Platnumz anataka kuzifanya. Walau unafanya nyimbo mbili au tatu kwa mwaka, unakaa kimya.
Lakini nyimbo za maana.
Lakini nyimbo za maana. Tuliona kuna kipindi Diamond Platnumz alikuwa anafanya ile Hallelujah na kina Morgan Heritage, alikuwa anafanya African Beauty na yule Omario. Diamond Platnumz akaja akafanya Marry You na Nio. Mimi nataka nikwambie, akaja akafanya nini ile wa na Rick Ross. Mimi nataka nikwambie na wengine ambao watambui. Hizi ndo nyimbo ambazo zilikuja kuweka utofauti wa Diamond Platnumz na wasanii wengine wote wa Afrika Mashariki. Yaani hapa ndo maji na mafuta yalipojitenga. Na wao wenyewe wakaona kabisa kwamba huyu sio level yetu. Kwa sababu hakuna msanii ambaye hakutamani kufanya kazi na Omario, Rick Ross, Nio na wengine kina Morgan Heritage. Hakuna msanii atamani. Lakini anafikiria msuli wa fedha yake, anaona hapa siwezi. Lakini pia namfikiaje, sina connection. Kwa Diamond alijitofautisha kwa umbali mkubwa sana kwa kufanya hizi project ambazo ni nzito na ni heavy. Hapa ndipo ambapo Diamond Platnumz anatakiwa kufanya project hizi mbili tatu heavy, afu unatulia. Usitoe toe sijui yatapita sijui Zuena sijui nini sijui mara no. Kaenda kufanya nyimbo na huyu mtoto mdogo tu Chile huyu wa South Africa, mtoto mdogo. Huko Diamond anatakiwa awaache wakina Mbosso, wakina Marioo, sio wakina Kusa, wakina Jay Melody, awaachie huko.
Kwa hiyo hivi amejishusha ile kolabo eh?
Ule msanii mdogo sana. Ndio maana nimekwambia huku Diamond ashatoka. Tunataka kumuona Diamond akiwa anabaki anafanya zile heavy collab na anatulia. Ngoma kama ile wa na Koffi Olomide unatulia. Ile ni ngoma ambayo hata ukikaa mwaka mzima unakula hela na wewe mwenyewe umeona mpaka leo, na I hope ndo wimbo unaoongoza kwa views nyingi. Kama sio ile basi ile ni ya pili. Kwa hizi ndo nyimbo ambazo Diamond Platnumz anatakiwa kuzifanya. Anatakiwa afanye project za namna hii.
Siku ya juzi Diamond Platnumz alikuwa Mwanza kuzindua rasmi Wasafi Festival kwa kuwatambulisha wasanii watakao perform. Sasa kumbe majirani kulikuwa kwenye uwanja mwingine, kumbe kulikuwa kunafanyika mkutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Najua wewe sio mtu wa siasa na pengine unaziogopa, hutaki kabisa kuzungumzia mambo hayo, lakini leo nitakuomba tu uzungumzie vile ambavyo utaweza, ila usikasirishe ndugu yangu. Au. Sasa imeonekana kama Diamond Platnumz mkutano ambao imeonekana kwamba Diamond Platnumz kwenye hiyo show yake ya mwanzo ni kama alikuwa ameenda kwa ajili ya kufunika mkutano wa Chadema. Pengine wewe kwa fakti zako na maoni yako una lipi la kusema?
Mimi sidhani kama Diamond Platnumz alienda kwa ajili ya kufunika mkutano wa Chadema, kwa sababu ukisema alikuwa ameenda kufunika kwa ajili mkutano wa Chadema, mikutano ya Chadema inafanyika mingapi?
Je, Diamond Platnumz atatumika kufunika kila aina ya mikutano? Jibu ni hapana. Sometimes kuna vitu huwa vinagongana, ratiba huwa zinaingiliana. Kitendo cha ratiba kuingiliana ndo kitendo ambacho watu wanaanza kutengeneza hisia tofauti. Na unajua siasa ni kitu ambacho watu wana hisia tofauti, unajua. Kwa hiyo mimi nadhani watu wa Chadema kilichowaingia ni ile hisia, kwa sababu ukweli ni kwamba Diamond Platnumz anasapoti CCM na mara nyingi amekuwa akiimba mpaka nyimbo za CCM. Kwa hiyo kile kitendo cha ratiba ya Chadema na Diamond Platnumz kuingiliana ni kitendo ambacho lazima upande wa pili wahisi kwamba hisia ziwapeleke kwamba huyu katumwa kwa ajili ya kutufunika. What if kama ratiba zingepishana? Na mara ngapi ratiba zimepishana? Mbona hatukai tukajadiliana kwamba Diamond Platnumz ametumika? Sidhani kama ametumika. Mimi sidhani kama kuna kiongozi mwenye akili timamu anaweza akasema kwamba kuna mkutano wa Chadema wewe Diamond sasa nenda pale kazindue nani yako. Usizindulie huku, azindulie huku, hapana. Kwanza kiongozi gani anaweza kamuingilia akaingilia shughuli za Wasafi kwa ajili ya manufaa yake? Sidhani. Kama ni kuimba, mtu msanii atashiriki, ataimba, lakini sio kupangiwa kwamba nenda kaharibu kule, toka hapa, nenda kaharibu kule. Na sidhani kama Diamond Platnumz anaweza katumika hivyo pamoja na timu yake, kwa sababu siasa ni kitu kibaya sana. Hupaswi kutumika vibaya sana kwenye siasa. Ukitumika vibaya sana kwenye siasa, athari zake ni kubwa. Kwa navyomfahamu Diamond Platnumz hawezi kukubali kutumika hivyo, lakini pia hata viongozi wa CCM ikiwa pamoja na rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, ni mama ambaye ana busara na upendo na nchi yake, hawezi kumtumia kijana wake kwa vitu kama hivi. Nadhani ni ratiba tu zimeingiliana, na kwa sababu Diamond Platnumz ni upande wa CCM, watu wakafikiria kwamba ameagizwa, lakini hicho ni kitu ambacho hakipo. Sitaamini na sitaki kuamini.
Ni hisia tu.
Ni hisia na mwingiliano wa ratiba. Ni sawa sawa na wewe unaweza kuwa uko nyumbani kwako siku hiyo una ratiba ya kufanya usafi, ratiba imeingiliana na jirani yako naye anafanya usafi. Roho yako inaweza kusema yani huyu kaniona mimi nafanya usafi na yeye ndo anafanya usafi. Mwezi mzima hajafanya usafi. Kwa hiyo mimi nimeanza kufanya usafi, wewe umeanza saa 1, yeye kaja saa 4 kakukuta. Hisia zitakupeleka, na kwa sababu hajafanya usafi muda mrefu, huenda kwa yuko busy na wewe ulikuwa uko busy. Ratiba imeruhusu kwake na kwako imeruhusu kwa wakati mmoja, wewe umewahi, yeye kachelewa. Kitendo hicho kinaanza kukuwekea hisia kwamba kakuiga na kakufuata wewe. Kumbe ratiba tu zimeingiliana. Kwa hivi vitu ni ratiba tu zimeingiliana. Kwa hiyo zikiingiliana, hisia za kisiasa zinachukua nafasi yake.
Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, ameposti kionjo cha ngoma yake.